Mtazamaji wa Hiti TV, tunaendelea katika huo mpango wa kuswali watu mbalimbali ili tuweze kujua je, hiyo konseri ya Nyota Asubuhi ya le 27 inaendelea kuandaliwa namna gani. Na kwa hiyo hapa tunakuwa na mtu ambaye natajitambulisha na basi tunampokea aweze kujitambulisha. Karibu.
Asante, asante ndugu pasha habari. Mimi ni Ombeni Basabose Joseph, nakuwa mwanamemba wa kwaya Nyota ya Asubuhi.
Ombeni, unakuwa mwanamemba wa kwaya ya Nyota Asubuhi. Je, unaweza kuwa na neno gani kuhusu Nyota Asubuhi? Sababu ni kwaya ambayo ilianzishwa tangu zamani na mpaka sasa inaendelea, na watu wanataka kujua, je, Nyota Asubuhi inaendelea namna gani?
Nyota Asubuhi ni kwaya ambayo inakuwa na miaka mingi inapofanya kazi ya Mungu kwa kupitia kazi ya kuimba.
Ndio.
Inakuwa na nyimbo ambazo zinakuwa na mvuto mvuto kabisa, na ninajua kuwa kila mtu anapaswa kushuhudia, na wewe ambaye unatufuata ninakuita uje kwenye tamasha utashuhudia, kwa sababu nyimbo ambazo wanaimba zinakuwa na mvuto mkubwa na zinakuwa na wokovu ndani wake.
Asante sana ndugu Ombeni, na kwaya Nyota Asubuhi kabisa inakuwa na mafans wengi wengi sana. Wale ambao wangali na madute, unaweza kuwa na neno gani ya kuambia ili siku ya le 27 tuangalie huu uwanja wa kanisa la Nyabushongo kabisa unajaa? Waambie neno fupi.
Asante, nimwambia kila mtu yeyote ambaye anatufuata hapa, tunamwalika aje kuhudhuria hiyo concert kwa sababu imeandaliwa vizuri sana. Watu wote wa Goma na ambao wanakuwa kando kando ya mji wa Goma tunawaalika kwa sababu kuko surprise nyingi ambazo mtaona ambazo hamjaona kwenye tamasha ambazo zinapitikana hapa kwenye mji wa Goma, kwa sababu kwaya imejiandaa vizuri sana kabisa.
Asante sana ndugu watazamaji wa Hiti TV, tunamaliza kusikia sisi wote concert inaandaliwa le 27, na hiyo concert inakuwa na malengo fulani fulani, na hiyo kanisa pia wataweza kuijenga sababu inakuwa parmi ma objectif. Kwa hiyo watazamaji wa Hiti TV tunawaomba siku ya le 27 tusije mikono mitupu, kwa sababu ina malengo ya kujenga kanisa. Ikiwa utakuwa na msumari, ikiwa utakuwa na rangi, ikiwa utakuwa na chevron mbaho, hiyo siku ya le 27 tuweze kuja wengi ili tusapoti kwaya, pia tusapoti na kanisa la Nyabushongo. Asante sana.